Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum, swali lake kwa niaba Mheshimiwa Abdallah Chikota.
Je, serikali imejipanga vipi kuhakikisha ufanikishwaji wa dhana hii ya elimu bure bila kuanzisha migogoro mipya kati ya wakuu wa shule, walimu, wazazi pamoja na wanafunzi? Swali hili limeelekezwa katika Ofisi ya Rais TAMISEMI na naibu waziri anaendelea kujibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, dhana ya utoaji elimu bila malipo inatokana na sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 inayoelekeza utaratibu wa gharama ugharamiaji wa elimu ya awali kuwa ya lazima kuanzia shule ya msingi hadi sekondari kidato cha 4. Mheshimiwa Naibu Spika, elimu msingi bila malipo inazingatia uendeshaji wa shule bila ada wala michango ya aina yoyote ya lazima kutoka kwa wazazi au walezi wa wanafunzi. Hata hivyo, elimu bila malipo haiondoi dhamira ya uzalendo kwa jamii ya kushiriki kwa hiari kuchangia kwa hali na mali katika kuleta maendeleo ya elimu. Serikali imeendelea kupeleka shilingi bilioni 18.77 kila mwezi kwa ajili ya kugharamia mpango huu. Fedha hizo zitatumika kugharamia mitihani ya taifa, chakula cha wanafunzi wa bweni, ada ya wanafunzi wa shule ya kutwa na bweni na fedha za uendeshaji wa shule za msingi na sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imejipanga ili kuhakikisha kuwa utoaji wa elimu bila malipo ambao umekwisha anza kwa shule zote za umma hapa nchini hausababishi migogoro kati ya wakuu wa shule, walimu, wazazi pamoja na wanafunzi. Ili kuhakikisha hilo halitokei, serikali imetoa miongozo mbalimbali katika mikoa yote inayofafanua kuhusu utekelezaji wa mpango huo.
Mheshimiwa Chikota, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kuhusu uboreshaji wa elimu, lazima tuzingatie mafunzo kazini kwa walimu. Sasa nataka niulize wizara ina mpango gani sasa kufufua vituo vya walimu ambavyo vilianzishwa huko nyuma chini ya mpango wa kuboresha elimu ngazi ya wilaya, District Based Support to Education DBSPE, ambavyo kwa sasa hivi havitumiki. Lakini swali la pili, morali kwa walimu ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba dhana hii ya elimu bure inafanikiwa. Kwa hiyo sasa nataka kujua kwamba serikali ina mpango gani kuhakikisha madeni kwa walimu hayajirudii, pamoja na kwamba tupo kwenye sera ya kubana matumizi. Mheshimiwa Naibu Waziri na Naibu Spika, naomba majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Chikota, maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Chikota kama ifuatavyo. Ni kweli tulikuwa na Teacher Resource Center, sio tulikuwa, manake tunazo Teacher Resource Center ambazo ni kweli zimekuwa zikisaidia sana katika harakati za kwanza kuwajengea walimu taaluma ya kutosha katika kuhakikisha kwamba wanafundisha masomo yao vizuri. Na Mheshimiwa Chikota, naomba nikwambie kwamba serikali haijajitekeleza, manake katika mpango wake mpana wa sasa hivi, licha tutaenda kufanya ukarabati wa maeneo mbalimbali katika shule kongwe za zamani, lakini sababu maneno ni kuhakikisha kwamba jinsi gani vile vituo tutaweza kuvihakikisha vituo vile zinakuwa center nzuri kama ilivyokuwa pale awali. Lengo kubwa ni kwamba kuhakikisha vituo vile vinasaidia sasa kuweka mbinu bora, na hasa tunapoenda katika hii swala la sera mpya ya elimu, tutahakikisha kwamba jinsi gani tutaenda kuweka mbinu bora kwa walimu. Kwa hiyo vituo vile vitaendelea kutumika vizuri zaidi, lakini mpango ni kwamba kutumia TAMISEMI na Wizara ya Elimu, tuna mpango mpana katika kuhakikisha kwamba walimu wetu wanapata elimu bora. Lengo ni kwamba wawe wanaweza kufundisha vijana wetu katika mazingira mazuri. Swala la morali kwa wafanyakazi hasa walimu, swala la malimbikizo ya madeni ni kweli, na tumesema hapa, hata waziri wa elimu siku ile alipokuwa anahitimisha hoja yake alizungumzia jinsi gani madeni yaliyokuwepo mwanzo na madeni yaliyolipwa na madeni gani ambayo yako sasa yanahakikiwa ili mradi waweze kulipwa. Lakini naomba nikiri wazi kwamba madeni ya walimu hayawezi kuisha, kwa sababu kila siku ya Mungu lazima kuna walimu wanaenda likizo Na lazima kuna walimu ambao singine wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo swala la dhana kulipa madeni kwamba itakuwa sifuri kabisa, jambo hilo litakuwa ni gumu kwa sababu kila siku lazima kutakuwa na watu wanaendelea kudai. Lakini jambo la msingi ni nini? Ni lazima kwamba madeni yanapojitokeza lazima tulipe. Lakini tukiri wazi kwamba serikali inajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kuhakikisha walimu hawa wanalipwa madeni yao, lakini sio kulipwa madeni. Hali kadhalika jinsi gani tunapambana sasa hivi, lengo ni kuboresha hata mazingira ya walimu wanaofanyia kazi, hususan ujenzi wa nyumba, ili mradi kwamba kuhakikisha walimu hawa wanajisikia wako katika mazingira rafiki ya kufanya kazi.
Mheshimiwa Ndugulile.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia mimi fursa ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa katika majibu ya msingi ya Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusiana na swala la elimu bure na changamoto ambazo zinakabiliana na swala hili katika wilaya ya Kigamboni, wilaya ya Temeke na naamini katika wilaya nyingi katika Tanzania ina changamoto kubwa sana ya walimu hususan upande wa sayansi. Walimu hawa walikuwa wanagharamiwa kwa michango ambayo ilikuwa inakusanywa pale shuleni ambayo ilikuwa inalipia hawa walimu wa part time. Serikali imesema imetoa mwongozo wa jinsi ya kusimamia swala hili. Je, serikali itakuwa tayari sasa kutoa maelezo ya mwongozo huo kwa waheshimiwa wabunge ili na sisi twende kusimamia zoezi hili kwa ukamilifu?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndugulile mbunge wa Kigamboni kama ifuatavyo. Ni kweli kama ulivyosema kwamba dhana ya elimu bure imekumbana na changamoto nyingi. Lakini changamoto hizi ni changamoto za mafanikio. Kwa sababu kama kulikuwa mwanzo swala la ulipiaji wa walimu, vijana walioenda sekondari wanashindwa kwenda kufundisha na kwenda kusoma sababu ya ada au michango mbalimbali. Na nimeshuhudia sehemu mbalimbali zilizopita vijana hao wengine ndio walikuwa madereva wengine wa bodaboda. Lakini sasa hivi unapotoa zile gharama za ada kwa mwanafunzi, serikali inapogharamia mitihani, leo hii wenyewe wabunge ni washahidi. Mimi naamini wabunge nyinyi wengi sasa hivi walishakopwa sana au walishaombwa sana wananchi wao kulipia, hata kuwalipia watoto ambao mitihani yao matokeo hawakuweza kuyapata ni kwa sababu ya ada ya mitihani. Lakini serikali hili lote limewachukua. Na katika mpango wake, mpango mkakati hasa walimu wa sayansi kama ulivyojielekeza, ni kwamba ndio maana mwaka huu sasa katika swala zima la ajira ambao bajeti ya katika mpango wa Wizara ya Utumishi siku ile ilizungumza katika bajeti ya mwaka 2014 2015 2016 ni kwamba kulikuwa na tengeo kidogo kwamba kuna walimu ambao tunatakiwa tuende kwa ajili. Lakini kipaumbele vile vile ni swala zima la walimu wa sayansi. Na tutaenda mbali zaidi. Katika walimu wa sayansi kuna wengine ambao hata wale ambao sengine tunaona kwamba wako nje ya system lakini wana uwezo, kwa mfano wengine wamestaafu lakini wana uwezo kufundisha masomo ya sayansi vile vile. Serikali itaangalia kwa karibu zaidi jinsi gani itafanya walimu wale waweze kutumika kwa ajili ya kuwapa sengine mikataba iweze kutumika. Lakini sambamba nayo tunaweza kuangalia vile vile tuna vijana wetu wengine wamesoma Bachelor of Science in Chemistry, wengine Bachelor of Science in Physics, wengine wamesoma Statistics. Watu hawa wanaitwa sio walimu, ni watu wamesoma fani. Mwingine mtu wa statistics amesoma au Bachelor of Science in Mathematics, anaitwa sio mwalimu, lakini akienda shule anaweza kufundisha. Ndio maana tumesema kwamba watu hawa tutawabainisha vile vile. Vijana hao wengine wametembea mpaka soli zote zimekatika, hawaitwi walimu lakini ni wataalamu wazuri. Tunaenda katika mpango wetu mpana kabisa kuhakikisha jinsi gani na vijana hawa tutawaingiza katika utaratibu vizuri, angalau wapewe hata short course ya muda mfupi tu ya kupewa ile teaching skills. Lengo kubwa ni kwamba kuongeza idadi ya walimu wa sayansi, kuondoa tatizo kwa sababu tumejenga maabara nyingi, lakini lazima tunataka tupate wataalamu ambao watafundisha maeneo hayo. Mheshimiwa Mbunge, nadhani hili ndio maeneo ambayo ya kuweka mzingatio, lakini katika ile miongozo tumeipeleka katika halmashauri zote miongozo yote kwamba miongozo ya sera ya elimu inasemaje kila eneo, kwamba ada inasemaje, ada kiasi gani, gharama za matibabu za ukarabati ni kiasi gani. Miongozo yetu tumepeleka katika halmashauri zote. Lengo kubwa ni kwamba watu wapate ufahamu ile pesa inayopelekwa inaenda katika nini, katika nini. Kila kipengele kimewekwa asilimia yake. Asante Mheshimiwa Spika.